Mheshimiwa Lea Komanya atafuatiwa na Mheshimiwa Engineer Christopher Chiza. Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kutoa mchango wangu, lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia afya ambayo naendelea leo katika vipindi hivi vya Bunge. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru Spika Mheshimiwa wetu na wewe pia kwa kuniteua katika vipindi viwili mfululizo kuhudumia katika kamati ya hesabu za serikali za mitaa. Nimejifunza mengi nilivyoingia tofauti na ambavyo naondoka. Lakini pia nimshukuru Spika kwa malezi yake aliyonipa mimi nikiwa mbunge wakati natekeleza majukumu yake. Lakini pia sisi kama kamati tunamshukuru kwa kutupa ushirikiano wa aina mbalimbali. Tumejengewa uwezo kupitia taasisi mbalimbali ikiwemo ofisi ya mkaguzi mkuu na mdhibiti CAG, mradi wa LSP2 na asasi zingine. Tumejengewa uwezo namna wa kuzisimamia na kuzikagua halmashauri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yetu imekuwa na mafanikio mengi katika kipindi chote cha miaka mitano. Moja ya mafanikio ambalo toka tunaanza kulikuwa kuna tatizo la watumishi wa halmashauri ambao walikuwa wanakaimu kwa kipindi kirefu. Tatizo hilo limepatiwa ufumbuzi. Watumishi wengi wameweza kuteuliwa na kuthibitishwa kuwa wakuu wa idara. Hiyo imesaidia kuchochea ubora katika utendaji kazi wao, na hili tu pia limesaidia kupunguza madeni yanayotokana na posho ya kukaimu. Lakini Mheshimiwa Spika, niipongeze serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kuongeza fedha za miradi. Fedha za miradi zimeongezeka maradufu tofauti na tulivyokuwa tunaanza mwaka 2016. Na hii imechangizwa na serikali kuamua 40% ya bajeti ielekezwe katika miradi ya maendeleo na 60% ibaki katika shughuli za kawaida zikiwemo mishahara. Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri za mitaa kipindi cha nyuma ni 5% tu ilikuwa inapelekwa katika miradi ya maendeleo. Lakini leo hii hata halmashauri za serikali za mitaa 40% inatengwa kupeleka katika miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na fedha nyingi zinazopelekwa, kuna changamoto ya baadhi ya halmashauri kupelekewa halmashauri nyingi fedha nyingi kuliko halmashauri zingine. Kwa mfano, nataja halmashauri tatu. Halmashauri ya manispaa ya Lindi ilipelekewa fedha za miradi ya maendeleo kwa zaidi ya 139%. Halmashauri ya manispaa Musoma walipelekewa kwa zaidi ya 163% na manispaa ya Sumbawanga walipelekewa zaidi kwa 132%. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri zote zina changamoto sawa na halmashauri zingine. Wananchi ni wale wale, miradi wanaotekeleza ni yale ile ile, lakini kuna halmashauri utakuta inapelekewa fedha za miradi ya maendeleo chini ya 80%. Tunaomba serikali iangalie kuwa na msawazisho, halmashauri zote zipelekewe sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kukagua taarifa za hesabu, kumekuwa na hoja iliyojitokeza ya upotevu wa mapato yanayotokana na marejesho ya bima ya afya ya mfuko wa afya NHIF. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais wakati anaomba kura mwaka 2015 aliwaahidi wananchi atakapoingia madarakani sasa itakuwa basi mwananchi anapoenda hospitali na kuandikiwa karatasi tu bila kupata huduma yoyote au dawa. Lakini haya yote Maneno aliyoyaongea ameyatekeleza. Tumeona upelekwaji wa fedha wa zaidi ya 90% katika halmashauri zetu. Lakini kuna kitu ambacho kinaleta mkanganyiko. Kumekuwa na tatizo, halmashauri hizi zimekuwa hazifanyiwi marejesho kutokana na ujazaji mbaya wa fomu. Kwa mfano, halmashauri ya wilaya Liwale milioni 71 kwa mwaka huo uliokaguliwa hazikurejeshwa na bima ya afya kwa sababu ya ujazaji wa fomu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naweza kusema hapa kunaweza kuwa na hujuma ya kutengeneza mazingira ya kupotea kwa fedha za afya ili kurudisha nyuma juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, hebu tuangalie, sidhani kama kuna hospitali ya binafsi au maduka ya dawa ambao wanakubali fedha zao zisirudi kwa ajili ya kujazwa ujazaji mbaya wa fomu, na hili limeshamiri sana katika halmashauri nyingi, ndio maana limekuwa tatizo, hata kwenye taarifa yetu imeonekana kama ni tatizo. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nashauri hatua madhubuti zichukuliwe kwa watumishi watakaosababisha fedha zisirudishwe. Milioni 71 Liwale zingeweza kununua mashuka au zingeweza kununua vitendea kazi. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nichangie pia katika tulivyokuwa tunaanza, hatukuanza na tatizo hilo, lakini mwishoni hapa kumeshamiri kutowasilisha michango katika mifuko ya jamii na makato katika taasisi mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo hili linajikita zaidi kwa watumishi ambao wanalipwa mishahara yao kutokana na mapato ya ndani. Tatizo hili sio tu litakuwa usumbufu kwa wanaostaafu, bali hata wao watumishi ambao wanalipwa kwa mapato ya ndani, kutokana na kusuasua kwa mapato, wanakosa haki ya kupewa mikopo kwa taasisi za fedha kwa sababu hakuna uhakika wa kurudisha yale makato katika taasisi zilizowakopesha fedha. Kwa mfano, halmashauri ya wilaya Lushoto, Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri ya wilaya Lushoto inadaiwa shilingi milioni 200 ya makato ambayo ya kupelekwa LAPF. Hiyo ni principal, lakini riba ni milioni 600. Inatokana na mishahara inayolipwa kwa watumishi wanaolipwa kwa mapato ya ndani. Mheshimiwa Spika, mimi nashukuru kwa kazi nzuri zinazofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tunajua dhahiri kabisa asilimia 40.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Leah Komanya, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Rashid Shangazi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tu kumpa taarifa mzungumzaji anayeendelea kuchangia kwamba kwa takriban sasa miaka 5 na tumeshatoa taarifa kwenye Wizara ya Utumishi, tuna watumishi 38 wanaolipwa kwa mapato ya ndani ambayo inatugharimu halmashauri ya Lushoto zaidi ya shilingi milioni 26 kila mwezi tunalipa kama sehemu ya mishahara. Nampa tu hiyo taarifa.
Mheshimiwa Leah Komanya, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa, hiyo taarifa naipokea kwa 100%. Aliyosema Mheshimiwa Shangazi ni kweli, kwa sababu tukumbuke 40% ya mapato ya ndani imeenda kwenye miradi ya maendeleo, 10% imeenda kuwezesha vile vikundi, kuna gharama ya uendeshaji, kuna gharama ya kulipa waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo inaleta tatizo kwa watumishi wanaolipwa mishahara ya ndani. Inafikia mahali wanalipwa tu net salary, ile basic ambayo inatakiwa iende kwenye makato mbalimbali inashindwa. Na halmashauri zingine zinafikia mahali zinakopa fedha katika mfuko wa amana au fedha za maendeleo kwa ajili ya kulipa hiyo mishahara. Kwa hiyo tunatengeza deni jingine katika mkopo katika mfuko wa amana au fedha za miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kwanza niipongeze serikali ambavyo inaajiri saizi watendaji wa kata na wengine wanaingizwa katika fungu la GS2 and above, Ambapo wanalipwa ruzuku ya serikali, lakini watumishi hawa ni ambao waliajiriwa kabla serikali haijaanza kuajiri yenyewe, ni halmashauri zilikuwa zinaajiri zenyewe. Na ishauri serikali ione namna sasa iweze basi kuwalisi hawa watumishi ili wasiingie kwenye matatizo haya. Wengine wanapopokea mishahara tarehe 21, hawa wengine hawajui uhakika wa mishahara yao italipwa lini. Mheshimiwa Spika, ninaishauri sana serikali ianze kuwalisi polepole na kuwapunguzia mzigo halmashauri za wilaya. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.